Habari za leo mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya Swahili Wellness. So leo tutajifunza kuhusiana na ugonjwa wa kisukari kama ambavyo niliahidi kuanza uchambuzi wa tatizo moja moja katika haya matatizo ya mtindo wa maisha, magonjwa ya mtindo wa maisha. Leo nitazungumzia ugonjwa wa kisukari kama mojawapo ya magonjwa yanayotokana na mtindo mbaya wa maisha. Jina langu ninaitwa Samuel, mimi ni mtaalamu wa tiba asili na tiba lishe kwa magonjwa ya mtindo mbaya wa maisha ambayo yamekuwa yakisumbua sana jamii. Sasa leo nitazungumzia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, tuweze kufahamu ugonjwa wa kisukari ni kitu gani. Cha kwanza kabisa, ugonjwa wa kisukari ni ile hali ya mwili kupoteza ama kuwa na ufanisi mdogo wa kutumia sukari kama chanzo kikuu cha nishati. Pale mwili unapopoteza uwezo wa kutumia sukari kama chanzo kikuu cha nishati na ikapelekea sukari kuwa nyingi kwenye damu, sukari ikaanza kutapakaa kwenye damu, hapo ndio tunaita ugonjwa wa kisukari. Inaweza kuwa iko nyingi kwenye damu ama ikawa pungufu, ingawa mara nyingi sukari huwa inakuwa juu. Kwa hiyo kikawaida sukari huwa inatumika kama chanzo cha nishati kwenye mwili wetu, na ili iweze kutumika kwenye mwili wetu lazima kongosho liteme insulini. Hiyo insulini ndiyo huwa kama funguo inayoenda kufungua milango ya seli za mwili na kuweza kupokea chakula. Kwa hiyo seli za mwili haziwezi kutumia sukari kama kongosho halijatema insulini na insulini ikaagiza seli ziweze kupokea chakula. Kwa hiyo inapotokea ni kwamba ugonjwa wa kisukari unaanza kujifomu pale ambapo insulini inakuwa haifanyi kazi yake vizuri. Sasa inawezekana ikawa chanzo kikuu ni kwamba kongosho halitemi insulini ya kutosha, halitemi insulini ya kutosha au linatema insulini kidogo. Kwa hiyo kama insulini inayotolewa ni kidogo, ina maana kwamba vyakula unavyotumia, umekula ugali, umekula wali, vyakula vyote ambavyo end product yake ni glucose, ina maana kwamba kama haitaenda kwenye seli za mwili itabakia kwenye damu. Maanake mfumo wa mmeng'enyo wa chakula utapokea chakula, utakichakata chakula ambacho umekula, mwisho wa siku utapata kile kiini cha mwisho kama ni glucose. Alafu ile glucose kama haiendi kwenda kwenye seli za mwili, ina maana kwamba itabaki kwenye damu. Maanake ikiingizwa kwenye damu lazima seli za mwili ziweze kupokea. Kwa hiyo pale ambapo seli za mwili hazipokei sukari, ndio tunasema huyu ni mgonjwa wa kisukari. Lakini inaweza kuwa shida sio kongosho kutema insulini pungufu au kutokutema kabisa. Linaweza likatema insulini ya kutosha kabisa, lakini mwili ukawa umepoteza uwezo, ukawa umetengeneza upinzani, ule uwezo wa kutumia glucose ukawa umepotea. Kwa hiyo ikawa hairespond, inapinga maelekezo ya insulin. Kwa hiyo kuna muda insulin ipo ya kutosha, lakini mwili unapoteza uwezo wa kutumia sukari. Kwa hiyo mwisho wa siku insulin inakuwa haiwezi kuratibu kazi yake kama ambavyo inaweza katokea. Kwa hiyo inategemea, inawezekana kuwa na hiyo tunaisema upinzani wa insulin, tutajifunza huko mbeleni. Lakini kikawaida ni kwamba unapougua ugonjwa wa kisukari, mwili wako umepata hitilafu. Ile teknolojia ya kawaida ambayo Mungu aliitengeneza katika miili yetu kwamba unapokula chakula kongosho liteme insulini, ile insulini iende kuratibu seli za mwili kuchukua sukari, ile teknolojia huwa inapata shida. Ikipata shida, aidha kwa insulini kutokuwepo au insulini kupoteza utendakazi wake, sukari itaanza kuwa nyingi kwenye damu. Maana tumesema sukari inatumika kama chanzo cha nishati, ni kama gari. Kama gari unalipa petroli halitumii, sasa ile petroli inafanya kazi gani? Na pengine ikibaki tu mule mule inaweza kuleta shida. Ndivyo ilivyo kwa mgonjwa wa kisukari au kwa mtu ambaye insulini inapoteza uwezo wake au haizalishi vya kutosha, sukari inaanza sasa kutapakaa kwenye damu, ile glucose inaanza kutapakaa kwenye damu, kitu ambacho kinakuweka kwenye hatari sasa ya kupata madhara makubwa. Na ndio maana mgonjwa wa kisukari ni muhimu kuweza kuchukua hatua kuweza kutokomeza hili tatizo. Kwa nini? Kwa sababu hatari ni kwamba viwango vya sukari vikiwa juu, ndio tunasikia matatizo kama kupoteza nuru ya macho, kupata upofu kabisa, matatizo ya kiharusi, matatizo ya figo, wengine wanapata vidonda ambavyo viponi mpaka wanapoteza viungo. Ni miongoni mwa madhara makubwa ya ugonjwa wa kisukari pale ambapo sukari itaendelea kuwa juu kwenye damu bila kudhibitiwa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nilitaka tuweze kufahamu kwa ufupi kuhusu maana ya ugonjwa wa kisukari. Kikawaida kuna viwango maalum vya sukari havitakiwi kuzidi, tutajifunza huko mbeleni, lakini pale ambapo viwango vya sukari vikawa Juu kuliko vinavyotakiwa, ndio unaitwa mgonjwa wa kisukari. Na mimi nimejifunza kitu kuhusiana na somo la leo, na tuendelee katika series ya somo linalofuata kuhusiana na aina za ugonjwa wa kisukari. Karibu sana, endelea kujifunza.